Dominic Salamba, mchambuzi nguli wa habari za michezo nchini, akifanya kazi pale katika kituo cha Azam, moja kati ya vituo bora na vituo vikubwa vya luninga Tanzania. Hapa anathibitisha juu ya usajili wa wachezaji wawili wa Simba Sports Club. Anamzungumzia Moses Phiri, lakini pia anamzungumzia bwana mdogo ama bwana mkubwa, naweza nikazungumzia kwa namna moja ama nyingine. Na huyu si mwingine ni of course ni kijana machachari winga mwenye uwezo mkubwa wa kulisakata kabumbu Okrah Magic, wanamuita wengi wanapenda kumuita Magician Okrah. Dominic Salamba anathibitisha juu ya wachezaji hawa wawili kusaini katika klabu ya Yanga, na ikumbukwe kwamba Okrah Magic na Moses Phiri ni moja kati ya wachezaji ambao wamefanya vyema wakiwa katika klabu ya Simba, kwa maana ya wekundu wa Msimbazi Simba, na leo kupitia vyombo vya habari vya kuaminika nchini taarifa zimesambaa kwa ya kwamba Moses Phiri naye amejiunga na klabu ya Yanga akitokea pale Simba, lakini tunafahamu juu ya hatima na namna pengine dili la Okrah Magic lilivyoweza kukamilika na kujiunga na miamba ya ligi kuu soka Tanzania bara Young Africans Sports Club. Ni mmoja kati ya madili makubwa kila mmoja ambao nafikiri anayopenda mpira na kila mmoja ambaye anauheshimu na kuthamini mchezo wa mpira wa miguu Tanzania ameguswa na amefurahishwa na maamuzi ya Yanga kumsajili mchezaji kama Okrah Magic, kwani tayari mpaka hivi sasa inaonekana kwa namna moja ama nyingine ameweza kuziba pengo la aliyewahi kiungo wa timu hiyo ambaye hivi sasa anakipiga katika klabu ya huko nchini Kongo, na si mwingine huyo ni Jesus Moloko, moja kati ya wachezaji ambao wamefanya vyema sana katika michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia katika michuano ya CAF Confederation Cup msimu uliopita. Na hii leo Young Africans imethibitisha juu ya usajili wa miamba hii, usajili wa nyota hawa wawili ambao waliwahi kuhudumu pale katika klabu ya Yanga. Na kimsingi kama ambavyo unafahamu msikilizaji na mtazamaji wa Ochu TV, kabla ya Simba kuinasa saini ya Moses Phiri, basi kumbuka kwamba Yanga ilikuwa kwenye rada, Yanga ilikuwa katika mbio za kuhakikisha anachukua na inasa saini ya mchezaji huyo, lakini kutokana na hali ya sitomfahamu pengine na maamuzi binafsi ya mchezaji yeye aliamua kujiunga Simba, lakini matokeo yake kila mmoja anafahamu hali haikuwa nzuri na mazingira yakuwa mazuri kwa Moses Phiri katika klabu ya Simba, kwani hakuwa anapata nafasi ya kucheza mara kwa mara kama ambavyo pengine yeye alikuwa anategemea akitokea pale Power Dynamos nchini Zambia. Na kimsingi amekuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wenye nidhamu kubwa, miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kwa prove long takriban na makocha wengi ambao wamehudumu ndani ya kikosi cha Msimbazi kwa kufanya vizuri, kwa kuonyesha performance ya hali ya juu. Na hivi leo ninavyozungumza na wewe mtazamaji au msikilizaji wa Ochu TV popote pale ulipo, Young Africans imebisha hodi katika viunga vile vya Zambia ili kuweza kuhakikisha na inasa saini ya kijana ama striker Moses Phiri, moja kati ya wachezaji wenye uwezo mkubwa kama ambavyo nakuhabarisha. Na hapa Dominic Salamba anaeleza hayo kwa mawanda mapana zaidi kwa kile ambacho pengine yeye anakifahamu na taarifa za chini kabisa kutoka katika uongozi wa Young Africans. Kilichobakia ni nini pengine kwa namna moja ama nyingine, mtazamaji wa Ochu TV, kilichobakia ni kutangazwa kwa mchezaji huyo kama ni.